Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Tupo nyumbani kwa babake marehemu Ruge Mutahaba hapa. Sasa ninaye mtangazaji anayefanya kipindi cha XXL Kennedy Zelemedi. Pole sana kwa msiba.
Asante, pole na wewe mzee.
Asante sana. Ndugu yangu, tumepata pigo kubwa sana kuondokewa na Ruge, na Ruge tumeona ni mtu ambaye alikuwa anainua vipaji vya vijana. Je, kuondoka kwa Ruge pigo
Kuondoka kwa Ruge ni tumepoteza tunu kubwa sana kwa sisi vijana. Ile ilikuwa ni backup. Nikisema backup ni mtu ambaye alikuwa anakushtua. Kuna wakati kijana unaweza ukafikiria mimi siwezi kufanya tena bana, bana hii mimi nimechoka hii. Ila the way ambavyo anaongea na wewe unaona kumbe nina mileage za kutosha. Yani ni mtu wa design hiyo. Ni mtu alikuwa akiongea na wewe neno unajiona wewe ulikuwa unafanya nini miaka yote hujawahi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo tumeondokewa na mtu muhimu sana, sio tu kwa Clouds lakini pia kwa vijana. Nikisema vijana wa Tanzania namaanisha vijana wa Tanzania wote, wewe ambaye anatizama sasa hivi, kwa sababu kama unafahamu issue za fursa na vitu kama hivyo, imefungua vijana wengi sana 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 kwa aidha kufanya shughuli zao za kiuchumi, za kujiingizia kipato, kuacha zile ambazo mtu unakuwa umeajiriwa, unajiongezea, unajua. Kwa hiyo ni vitu vingi sana. Mzee tutamkumbuka kwa vitu vingi sana, lakini pia tunashukuru kwa legacy ambayo ametuachia. Yeah.
Ruge ni mtu ambaye alikuwa anaamini kwamba kila mtu akiwezesha anaweza, si ndio? Je, kuondoka kwa Ruge kuna mtu anaweza akatoa kama ile kuwapa ile nguvu vijana kuhakikisha kwamba hauwezi kukata tamaa na ukafanikiwa katika maisha?
Kwa sababu tuna celebrate maisha yake, mimi naamini yale ambayo alitufundisha, yale mema ambayo alikuwa ameyafanya, yale ndo kile yani ndo tuseme ndo kama kitabu pekee ambacho kimebaki kwenye maisha yetu. Physically hayupo, lakini kwa yale matendo ambayo alikuwa ameyafanya, ukianza kumfikiria Ruge, ukianza kufikiria issues ambazo amefanya na vijana, kuanzia fursa, kuanzia the way ambavyo alikuwa anaongea, ile ni hazina kubwa sana ambayo tunayo. Hatuhitaji mtu mwingine wa kusema bana awe tena kama Ruge au afanye kama Ruge. Hatuhitaji mtu kama huyo. Cha msingi tunatakiwa tuishi maneno ambayo alikuwa anatuambia Ruge.
Kuondoka kwa Ruge, CMG mtamisi nini sasa na kitu ambacho tofauti na Ruge ambacho alikuwa anakifanya kwenye kipindi cha uhai wake?
Tutamisi Ruge tu bro. Yaani Ruge bosi lilikuwa jina tu kama bosi Ruge, lakini yani tunamuita master nini. Alafu unajua yani kiongozi wako na yani unaongea naye kama mshikaji, kwa sababu alikuwa anajua anazungumza na vijana, kwa hiyo alikuwa na lugha ya kuweza kuzungumza na sisi, anajua namna ya communicate na vijana. Ni yani mmoja kati ya viongozi ambao kiukweli nadhani kama pengine kama itafaa na kama itawapendeza, nadhani tungemuita baba wa taifa la vijana wa Tanzania. Yeah.
Kuondoka sasa kwa Ruge, tunaangalia tasnia je ya burudani, maana ni mtu ambaye alikuwa anajaribu sana kuchimbua vipaji vya wasanii wachanga na kuwawezesha na kuwainua, kuwafanya kuwa watu maarufu. Je, kuondoka kwake huku, je, chimbuko litaendelea kupata leo wasanii ambao wenye vipaji?
Tutapitia misingi yake vile alivyokuwa akifanya yeye. Of course mzee alikuwa anaamini watu. Ukimwaminisha mtu, na unajua kuna watu wengine ni waoga tu, yani mtu ana talent lakini ni muoga. Kwa hiyo mimi nadhani itabidi tutumie tu misingi yake kiukweli, na kuna neno lake la hatushindwi, yani mambo ya kushindwa ondoa kabisa kichwani. Kwa hiyo kupitia misingi yake, narudia tena kule kule kwenye misingi, kupitia misingi yake tunaweza tukatengeneza kitu kizuri, japokuwa hatuwezi kuwa, yani kuwa sisi ndio tuwe kama Ruge tena hapa, na sio kweli. Yes.
Tukiangalia mfano kama wewe ni kijana, umejifunza nini kuhusiana na Ruge kipindi cha enzi za uhai wake, ambao maisha ambayo alikuwa anaishi na kuwawezesha vijana? Kama wewe hapo, wewe umechukua kitu gani ambacho utahakikisha kwamba hichi Ruge alikifanya mimi siwezi kukisahau?
Nimejifunza maisha yana pande zote. Kuna wakati utakuwa chini, kuna wakati utakuwa juu, lazima ujiandae. Nimejifunza kujiandaa. Pale ambapo unahisi hapa sasa umefanikiwa, kwa mfano umekuwa namba moja, either labda darasani au wapi au hata kwenye kitu chochote, kuwa namba moja sio issue. Yaani kuwa namba moja ni sawa pia na kuwa namba sifuri. Unaweza kuwa namba, yani kupata namba moja kupata namba sifuri ni vitu ambavyo ni vinaendana, lakini ku maintain kuwa namba moja hiyo ni kesi tofauti kabisa. Kwa hiyo ndio maana nasema Mimi nijifunza kuna hali zote kwenye maisha. Lazima nijifunze kuinvest kwenye maisha yangu ya mbeleni, nisiishie tu hapo hapo. Yeah.
Tukiangalia kama wewe ni mtangazaji ambaye unafanya vipindi vya burudani vya vijana, kuondoka kwa Ruge utafanya kutakuwa na namna gani ambayo mtaweka kumbukumbu? Sio kama leo ambapo tunakaa Ruge amekufa tunamzika, lakini baada ya kuondoka kuna kitu gani ambayo itakuwa nakumbuka, watu watakuwa kila siku wanakumbuka kwamba Ruge ameshakufa, lakini kuna kitu kimoja ambacho ameweza kukiacha. Nyie mtafanya nini kama kupitia kipindi chenu labda XXL?
Na kupitia kipindi chetu, kwanza kwa kuwa mzee alikuwa ni shabiki wa mziki mzuri. Yaani mzee alikuwa na sikio la kipekee, akisikia mziki mzuri anasema huu ni mziki mzuri, na unakuwa mziki mzuri kweli. Utapingana naye, utapingana naye, utaenda utarudi. Na zile kauli zake za kusema mimi nimezeeka, yani na vitu kama, lakini utaenda utarudi na ngoma itakuja kwa kali mwenyewe utaona ah bana kweli kweli bana bosi ulisema kweli. Basi alikuwa anabisha tu nione. Lela ni kuendelea ku keep the good music alive. Hiyo ndo kitu pekee ambacho tutaendelea kumkumbuka nacho. Yes.
Kwa unafikiri vijana bado itaendelea kupata zile fursa kama vijana kuhakikisha kwamba tunapewa fursa? Maana tumeangalia kama Clouds, vijana asilimia kubwa sana wamepewa nafasi na enzi za Ruge. Je, sasa hivi kuondoka kwa Ruge nafasi bado zitaendelea kupatikana kwa vijana kuhakikisha kwamba anawezesha?
Naamini zitapatikana. Kwa sababu hata tulikuwa tunatembea kwenye fursa, unajua akienda kuongea na vijana wa Nachingwea au sio wa Iringa let's say na nini, hata zile fursa si zilikuwa zinatugusa. Kuna baadhi ya vijana kule pale mjengoni wametumia fursa ambazo walikuwa wakienda wanaenda kwenye semina za fursa na nini, unasikia kitu okay, na mimi naweza nikainvest hapa. Kwa hiyo hata pia sisi tunazi practice zile. Kwa sababu bado ni nyingi na hazijaisha. Yes.
Unatoa wito gani kwa tasnia ya habari pamoja na watu wa burudani?
Kiukweli tumuombee mzee wetu apumzike mahala pema peponi, naamini huko aliko ni salama zaidi, lakini pia tuombeane ambao tumebaki na tupendane.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.